Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu, unaendelea kufuatilia mafundisho kupitia chaneli ya Mikono ya Kristo kwenye kipindi hiki cha Neno la Maarifa. Endelea kushukuru kwa kutenga wakati wako kufuatilia mafundisho mbalimbali ambayo tunayafundisha mahali hapa kwa lengo la kupeana maarifa ili tuweze kuzipinga zile hila za shetani, tuweze kuokolewa na kukombolewa na mwisho tuweze kuurithi ufalme ule wa mbinguni. Kwa maana ufalme wa mbinguni hauji tu kwa kukaa kwa kulalamika, bali ufalme wa mbinguni unatafutwa. Ufalme wa mbinguni unatafutwa na unatafutwa kwa maarifa. Ndio maana na sisi tukaanzisha channel ya Mikono ya Kristo kupitia kipindi hiki cha Neno la Maarifa, tukuletee wewe maarifa uweze kujifunza, uweze kujua umuhimu wa kutumia maarifa ya mbinguni. Basi leo nitaendelea kukufundisha juu ya matumizi ya damu ya Yesu, na leo nitakufundisha kutumia damu ya Yesu inene mema katika maisha yako. Naomba nikuambie kitu kimoja nikiwa naendelea kufundisha somo hili linalohusu damu ya Yesu. Itakupa idea kwa wale ambao wamepitapita kwenye mambo ya giza, ama ndugu zao ama wao wakati hawajaokoka walipitapita huko. Nikieleza habari ya damu wanaelewa sana au watanielewa sana. Unajua damu ni uhai, damu ni chakula katika ulimwengu wa roho, damu. Sasa unaweza kujiuliza, sasa damu ya Yesu inawezaje kunena mema? Ni masomo endelevu, kumbuka. Angalia, umeshawahi kusikia watu wanatoa sadaka ya damu? Hata kwenye Biblia ya zamani kulikuwa kuna habari za kutoa sadaka ya kuteketeza. Unafikiri sadaka ile ilikuwa ina kazi gani? Pale kinachotafutwa ni damu. Ndio maana sadaka zote zinahusiana na wanyama wenye damu, hizo sadaka za kuteketeza. Na ukisoma vizuri, hata damu yenyewe Mungu hakuruhusu damu iliwe, kwa sababu damu ni uhai. Damu kwenye nguvu za giza, wale ambao wamepitapita kule kwenye giza kabla ya kuokoka, kuna kuchinja chinja kule, lete kuku, si lete nini, lete nini, wanachinja. Kinachotafutwa pale ni nini? Sio kuku, inatafutwa damu. Na mambo mengi makubwa yanahusiana na damu, yaani damu ndiyo inanena. Kafara zote ni habari ya damu. Sasa hapa kwenye kafara, Mkristo naomba unielewe vizuri, kafara tunatoa wote. Mwambie mwenzako kama uko naye hapo, mwambie kafara tunatoa wote. Usikubali, hili nimekuwa nikilisema kila wakati, usikubali kukaa kizembe ukasema Wakristo hatoi kafara. Huo ni uzembe. Ninakufundisha mafundisho haya ili uelewe. Kwenye ulimwengu wa roho wanajua kabisa ipo kafara ya damu ya Yesu. Hawa watu wa giza wanajua, na ndiyo kafara yenye nguvu inayonena kwa nguvu kuliko kafara yoyote katika ulimwengu huu. Hakuna kafara inaweza kufanya kazi kubwa kuliko kafara ya damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Mkristo uelewe kwamba unapaswa kujua namna ya kutoa kafara. Kafara gani? Ya damu ya Yesu. Ndio maana nimeona nikufundishe kwa bidii sana somo linalohusu damu ya Yesu. Kazi ya damu ya Yesu ina kazi kubwa sana, inafanya kafara nyingi sana zifanikiwe kupitia damu ya Yesu. Wenzako wanapotoa sadaka za giza huko, wanapoenda kwenye madhabahu, wanakuloga wewe, wanaloga uchumi wako, wanatoa kafara za damu huko. Sasa wewe unafikiri kafara hizo utalipia kwa nini? Walitoa sadaka huko za damu ya kuku, wametoa damu ya ng'ombe, wametoa damu ya ngamia, wametoa damu za njiwa, wametoa damu za mafahari, wametoa mpaka damu za watu kwa ajili yako tu. Sasa wewe unafikiri Mkristo wewe utalipia kwa kusali? Kusali peke yake? Ndio maana kuna damu ya Yesu. Ndio pale Yesu alikubali kufa msalabani. Ile damu inanena, ile damu inaongea Mkristo. Lakini ile damu unatakiwa kujua namna ya kuioperate ili ifanye kazi. Si mnasikia nyimbo, damu ya Yesu ina utakaso, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inatushindia. Hiyo ni damu ya Yesu inafanyaje hayo yote?
Ni kafara ya damu ya Yesu. Lazima ujue kuitumia kafara ya damu ya Yesu. Kwa nimeanza kukuambia hili ili ujue kwamba ukisikia kafara usifikiri mambo ya kuzimu tu. Tunayo damu ya Yesu tunaitumia kama kafara ambayo tayari ilishatolewa, tumebakiwa si kuitumia, sio kutoa tena kafara. Tunaitoa damu ya Yesu iliyokuwa kafara tayari. Yesu alishajitoa kama kafara. Sasa wewe kaa, sema wa Kristo atoe kafara, endelea kukaa. Wenzako wanatoa kafara za damu kwenye giza, wanakushambulia wewe Mkristo, na wewe unaangamia. Utakwenda kumlalamikia Mungu, atakwambia nilikupa maarifa ukujua kuyatumia. Sasa twende kwenye pointi ya muhimu kabisa ya leo. Kwa nini tunasema tumia damu ya Yesu ikunenee mema? Kwanza, kafara ni maneno, sawa? Unapotoa kafara ni maneno, ili ni neno tu lisikutishe. Nakwambia kabisa ni neno tu la kawaida tu, isipokuwa kwa sababu limetumika zaidi kwenye giza, ndio maana linaogopeka. Lakini Mkristo unatoa kafara, tena unatoa kweli kweli. Unatakiwa utoe kweli kweli hiyo damu ya Yesu, usifanye mchezo. Yaani wakileta mchezo tu achilia damu ya Yesu, yaani kidogo tu achilia damu ya Yesu, yaani damu ya Yesu ikakunenee mema, achilia damu ya Yesu kwa jina la Yesu, achilia damu ya Yesu. Hivyo usikae kizembe, usikae kizembe, achilia damu ya Yesu kama kafara. Usiende kutoa ng'ombe huko, usiende kutoa njiwa huko, usitoe damu zilizo haramu, toa damu ya Yesu inone na mema. Sasa damu ya Yesu itakuneneaje mema? Unaweza ukasingiziwa kesi, yanaweza akanyanyuka maneno, unaweza ukataka kushambuliwa kwa maneno mabaya, yakakuchafua hapo kazini kwako, yakakuchafua hapo nyumbani kwako, yakakuchafua hapo mtaani kwako, yakatengenezwa maneno. Shetani ana mbinu nyingi za kuharibu Wakristo. Leo hii hujafanya kitu, yule bana amembaka mtoto wake. Neno lile likiingizwa katika nguvu za giza linaibuka na nguvu zake, linaingia masikioni mwa watu, linapokelewa hata kama ni la uongo, unaonekana umefanya kitendo hicho ijapokuwa hujafanya. Sasa Mungu anasema Mungu hafanyi jambo bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Inawezekana ukapata ndoto, ukapata maono au ukapata taarifa kutoka kwa watu wengine. Bwana hapa mtaani hapa kuna maneno maneno, watu wanasema sema hivi. Huo ndio wakati wa kuanza kutumia damu ya Yesu ikunenee mema. Jifungie ndani kwako, mwambie wewe Yesu uliosulubiwa msalabani, ulikufa kifo cha aibu ili mimi nikombolewe. Leo hii nasikia maneno maneno, leo hii nimeota ndoto hii inafanana na maneno maneno, anakwenda kuinuka. Baba, ninaiachilia sadaka ya damu ya Yesu Kristo, ninaachilia damu ikaninenee mema hapa mtaani, hiyo damu ikatembee kwenye mtaa wangu, hiyo damu naiachilia hapa ofisini kwangu. Nasikia sikia habari zisizofaa hapa, wanasema mimi na bosi tunatembea, tuna mahusiano, kitu ambacho sio sahihi. Baba, naachilia damu ya Yesu Kristo ikaninenee mema, ikanisafishe juu ya maneno yanayotamkwa mahali hapa, ikanisafishe, ikanipe kibali. Damu ya Yesu yenye nguvu, yenye uweza, inene mema mahali hapa, na iachilia damu ya Yesu. Sikiliza, unapoachilia damu ya Yesu, maana yake kama kuna roho yoyote hapo inafanya kazi, hakuna roho ndugu yangu inaweza kupambana na damu ya Yesu. Shetani kama alishindwa tangu zamani kwa damu ya Yesu, hawezi kupambana tena na damu ya Yesu. Shetani atapambana na wewe. Ndio maana maneno anainuka hapo ulipo, nyumbani kwako, ofisini kwako, shambani kwako, hata makanisani. Maneno anainuka tu, ni kwa sababu shetani anakupiga wewe, haipigi damu ya Yesu. Kwa hiyo wewe tumia damu ya Yesu kama kinga, inene mema, utembee na damu ya Yesu. Unapoonekana uonekane mwema, ikufutie kila hati ya mashitaka, inafuta, inanena mema. Ni damu ya Yesu pekee inaweza kufanya hivyo. Tumia damu ya Yesu ikunenee mema, achilia damu ya Yesu ikunenee mema, ifute kila hati ya mashtaka. Mahali kokote lilipotamkwa shtaka lolote la kibatili lisilo la kweli juu yako, damu ya Yesu ikashughulike, ikanene mema. Hebu tusome kitabu cha Waebrania sura ya 12 aya ya 24. Waebrania sura ya 12 aya 24 inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema Kuliko ile ya Habili. Yesu aliye mjumbe wa agano jipya ndio mwenye damu hiyo ya kunyunyiza, unasikia, ya kunyunyiza inenayo mema. Jifunze kutoa kafara. Ukiona sehemu kuna shida, hapa kuna uchafuzi, hapa wanataka kunichafua, hapa wanataka kunisingizia, hapa achilia damu ya Yesu ikanene mema kwenye mioyo yao. Yaani hao waovu wanatumika na shetani, tuma damu ya Yesu kwenye mioyo yao ikafute hiyo akili ya uovu, huo moyo wa uovu, huo moyo ambao unasababisha wakakunenee wewe yasiyofaa. Achilia damu ya Yesu Kristo. Hiyo damu ya Yesu Kristo itakwenda kufuta hayo mashtaka na mawazo kwenye akili zao, kwenye mioyo yao. Watasema, ah, mbona mtu wenyewe kama anasingiziwa tu. Wataanza kukuletea taarifa, ah, fulani bwana alituambia tuseme hivi, fulani bwana alituambia tufanye hivi, fulani bwana alisema hivi na hivi na hivi. Damu imenena mema. Inawezekana kwenye familia yako wanakunenea mabaya, wewe usigombane na watu, achilia damu ya Yesu kwenye familia yako ikanene mema, ikanene mema kwenye familia ile. Ni damu ya Yesu inatembea kwa kila mmoja. Kila aliyekuwa anawaza jambo baya litafutika, kwa sababu damu ya Yesu inaweza kufuta kila wazo baya kwa mtu. Damu ya Yesu inafuta. Wino wa damu ya Yesu sio wa kawaida. Usichezee damu ya Yesu mpendwa. Watu mnachukulia poa sana damu ya Yesu. Yaani mnasikia tu kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu Kristo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo, sio kwa vita. Wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Damu hiyo, damu hiyo, hiyo damu. Wewe sisi na dhambi zetu zote na uovu tuliotenda, damu iliyomwagika pale msalabani tukakombolewa, sio kwa vitu vinavyonunulika, sio kwa dhahabu wala fedha wala almasi, bali kwa damu ya mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Hiyo ni damu. Tumekombolewa kwa nini? Kwa damu. Nasema jifunze kutumia damu ya Yesu. Ukifanikiwa kujua kutumia damu ya Yesu, wewe utaruka viunzi vingi sana, na watu watajiuliza unawezawezaje? Kumbe unayo siri ya kutumia damu ya Yesu. Sikiliza, damu ya Yesu ni moto, na hapana mtu yoyote ambaye anaweza kuzuia damu ya Yesu, hayupo. Shetani anayejua damu ya Yesu, ukitamka habari ya damu ya Yesu anakaa mbali, kwa sababu yako mambo yalifanyika kwake mabaya ambayo yalitendeka kutokana na damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, mimi ninakushukuru kwa kuwa unatenga muda wa kuyafuatilia mafundisho haya. Usipuuzie kusikiliza. Unaweza kuwa umesikiliza, kama hujaelewa rudia tena sikiliza. Kama hujaelewa rudia tena sikiliza. Usione hizi dakika 10, 15, 20 ni nyingi. Hizi dakika ambazo nimetumia kukufundisha, unaweza ukaokolewa kwa mafundisho haya ambayo yangeweza kukugharimu kwenda gerezani. Haya mafundisho ya dakika 20 tu. Una ndugu yako amesingiziwa kesi, hana cha kufanya. Ukienda kumtembelea gerezani na kesi yake inaendelea, mfundishe namna ya kutumia damu ya Yesu ikamnenee mema kwa mahakimu, kwa mawakili, kwa washitaki. Hiyo ni damu ya Yesu inanena mema. Akiweza kuitumia damu ya Yesu Kristo, anaweza kutoka gerezani kwa neno hilo tu, bila pesa yoyote, kwa damu ya Yesu Kristo. Usidharau neno hili. Inawezekana umepangwa kufukuzwa kazi kwa uonevu. Hizi dakika 20 za mafundisho haya zinaweza kukuokoa kwenye kazi yako. Zinaweza kukuokoa kwenye kazi yako, ukabaki kwenye kazi yako, watoto wako wakaendelea kuwa salama na wategemezi wako wakaendelea kuwa salama, kwa sababu tu ya mafundisho ya kujua namna ya kutumia damu ya Yesu. Unaweza kutumia damu ya Yesu hii ukaona mambo makubwa mazito na ya kutisha Mungu akakufunulia kwa kutumia tu damu ya Yesu. Usipuuze. Usipuuze. Unaweza kuona ni kawaida sana, lakini jambo ambalo linaweza kwenda kutendeka kwa kutumia damu ya Yesu ni jambo ambalo gharama yake pengine usingeweza kuwa nayo. Ninakushukuru. Mara upatapo kusikia mafundisho haya, ninakuomba share kwa wengine pia, ili na wao wapate kubarikiwa kama wewe ulivyobarikiwa, ili mwisho wa siku tuweze kuzipinga zile hila za shetani, tuweze kuwa huru, kwa sababu lengo kuu la mafundisho haya ni kuokoa zile roho zilizotekwa na shetani, watu wote wakawe huru.
Tuendelee kumtumikia Mungu kwa bidii zote, na mwisho Mungu aturehemu, atupe neema yake na fadhili zake, tuweze kuurithi ule ufalme wa mbinguni. Hapo kwenye skrini yako kuna namba za simu. Kama una jambo lolote tupigie, tupigie, tutakuhudumia. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii pia, Facebook, Instagram, TikTok. Tunapatikana kwa jina hilo hilo la Mikono ya Kristo. Tunayo channel ya Mikono ya Kristo ya WhatsApp, jina hilo hilo Mikono ya Kristo. Ingia huko, jitahidi kutafuta ufalme wa mbinguni, utaupata. Jitahidi kutafuta siri za mbinguni, utaziona, kwa sababu Mungu anasema mtafuteni Mungu madhali anapatikana. Amtafutaye Mungu kwa bidii atamuona. Mungu atafutwi kwenye makanisa peke yake. Mungu atafutwa kwenye neno lake. Ndio maana hata kanisani tunaenda kulishwa neno. Ukirudi nyumbani tafuta neno, kwenye mitandao tafuta neno. Mtu hatoishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani pa Mungu. Kwa hivyo neno ni muhimu zaidi kuliko chakula hiki cha mwilini. Mungu akubariki sana. Ulikuwa na mimi mtumishi wa Mungu Norbert Simon Mpunga. Mpaka wakati mwingine, bye bye.